Mara baada ya nchi ya Israeli kupigwa vilivyo na nchi ya Irani, waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu na yeye hivi sasa ameamua kukubaliana na kauli ya rais wa Marekani Donald Trump ni kwamba wakae chini na Irani wayazungumze mambo haya yaishe. Netanyahu amesema ya kwamba ameongea na Trump mapema na Trump kamwambia kwamba makubaliano ambayo wanayataka dhidi ya Irani ni kwa maslahi yao wote wawili ili kulinda maslahi yao, kitu ambacho Benjamin Netanyahu naye ameona hicho kitu ni sawa, kwa sababu maslahi yao hivi sasa yanaendelea kuzorota. Hii ni kutokana na mlango wa bahari wa Hormuz kufungwa na nchi ya Iran, hivyo hata kiuchumi nchi ya Marekani inashuka kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kutokana na uendeshaji wa vita, lakini pia mafuta kutoka katika Mashariki ya Kati kuelekea nchini Marekani hivi sasa hayaendi kutokana na mlango huu wa bahari kufungwa, meli za Marekani haziendi kufata mafuta. Lakini pia kwa upande wake Israeli amepata hasara kubwa sana, na hii ni kutokana na eneo lake la nyuklia kulipuliwa, lakini pia meli zake na zenyewe hazipiti katika eneo hilo. Hiyo ni tatizo kubwa kweli kweli. Kwa hivyo Netanyahu amesema kwamba Trump amemwambia ni kwa maslahi yao wote wawili wakae chini na Irani wayamalize ili mambo yaishe. Netanyahu naye amekubali bora yaishe ili walinde maslahi yao. Sasa kimbembe kinakuja kwa upande wa Iran. Je, Iran watakubaliana na Trump pamoja na Netanyahu kwamba wayamalize haya mambo ili maisha mengine yaendelee? Kwa sababu hapa hakuna namna. Kwa upande wa Israel na Marekani wao wamekubali wakae chini wazungumze. Kwa upande wa Irani, je, watakubaliana mazungumzo haya na watakubali mazungumzo ya amani na wamalize vita hivi? Tusubiri na kuona. Netanyahu tayari dawa imeshamuingia, anaomba mazungumzo ya amani na yeye amekubaliana na kile ambacho Trump amekisema.